Fikra hasi, utamaduni na mila potofu ni baadhi ya vikwazo vinavyotajwa kukwamisha wanawake katika kuelekea katika uchumi wa viwanda. Mkurugenzi msaidizi wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Constancia Peter, amesema hayo jijini Mwanza wakati akifungua mdahalo wa wana mabadiliko katika kujadili ukatili wa kijinsia unavyochangia kukwamisha ushiriki wa wanawake katika ushiriki wa uchumi wa viwanda.
Ni kuhamasisha uchumi wa kaya pamoja na kutokomeza mila na desturi zenye madhara kama ukeketaji, mimba na ndoa za utotoni zinazowanyima watoto hususan watoto wa kike kusoma.
Mpango wa serikali wa miaka 5 kwa kutekeleza malengo mbalimbali ikiwemo Dira ya Maendeleo ya Taifa 2025 na mpango wa taifa kuhusu haki za wanawake na watoto hasa wa kike ili kutokomeza mila na desturi ni sehemu ya mikakati inayotakiwa kupewa kipaumbele.
Lengo la serikali ni kuhamasisha ujenzi wa uchumi wa viwanda jumuishi unaohusisha watu wengi kupitia viwanda vidogo vidogo na vya kati vinavyotumia malighafi zinazopatikana hapa nchini na katika maeneo yetu.
Baadhi ya wadau ambao wameshiriki katika mdahalo huo wamebainisha changamoto zinazokwamisha wanawake kufikia uchumi wa viwanda.
Tunakuwa hatuna msimamo, tunakuwa hatuna mtaji, hatujitambui. Kwa hiyo ni kazi yetu sisi kina mama kuweza kufahamisha jamii yetu.
Je, ni wanawake wangapi wanamiliki ardhi? Na hata kama anamiliki ardhi, unaweza kukuta anamiliki, lakini mume wake sio yeye anayemiliki.
Hajitambui kwa maana kwamba ana uwezo wa kufanya kitu chochote kama mwanamke na ana uwezo wa kumiliki uchumi.
Aidha, wadau hao wamesema zipo jitihada ambazo zinafanyika licha ya changamoto zilizopo, huku mkaguzi msaidizi wa polisi kutoka dawati la jinsia na watoto mkoa wa Mwanza akiitaka jamii kuvunja ukimya ili kudhibiti vitendo vya ukatili.
Vitendo vya ukatili havitakiwi kukaliwa kimya. Basi mtu yeyote anayeshuhudia kwamba kuna ukatili unafanyika, ni jukumu lake kutoa taarifa. Hatakiwi kukaa kimya ili tu kwamba basi yule aliyefanyia ukatili yeye peke yake ndio akatoe taarifa.
Huko kijijini kuweza kumfanya mwanamke aweze kuwa na haki ya kumiliki ardhi ambayo itamsaidia kuelekea katika uchumi wa viwanda.
Mdahalo huo umeandaliwa na shirika la kutetea haki za wanawake na watoto la Kivulini la jijini Mwanza kwa kushirikiana na shirika la Oxfam na umewashirikisha wadau mbalimbali kutoka ndani na nje ya mkoa wa Mwanza, ikiwa ni sehemu ya kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani kwa mwaka 2018. Wilson Elisha, Star TV, Mwanza.